Sita, kabla ya kufanya jambo lolote au kuwekeza chochote, fanya investigation. Kuna kitu kinaitwa local investigation, uchunguzi wa kawaida. Brother, hey, bwana nani ukiwangwa watu wanalima tikiti kubwa. Kwa hiyo wewe unaenda kulima wapi? 2025, kuwa mtu wa investigation. Chunguza. Unataka kumwoa, mchunguze. Unataka kuolewa, mchunguze. Sio kwa sababu ana ndevu tu, mchunguze. Unataka kuwekeza hela, chunguza. Unataka kufanya kazi na mtu, mchunguze. Bro, unaishi wapi? Ah, mimi niko pale Mikocheni ile, kama tuseme kama unaingia Mikocheni kama Msasani hivi kwa Nyerere huku kwa Pinda, mbona maneno mengi huyu? Chunguza. Oh, kuna biashara mtandao hivi na hivi, unaingiza milioni 50. Watu washatapeliwa sana. Biashara ya mtandao hii unaingiza, unakuwa umelala tu, unapata pesa, umekuwa umelala tu. Yaani unajiingizia hela kama mpumbavu, unalala tu, unajiingizia mahela. Kwa sababu ukipata mtu mmoja unamchukua mmoja, huyo mmoja anajiunganisha na mmoja, unatafuta connection, network inakuwa nne, nne unamchukua. Ana maneno mengi, hawaishi maneno. Hasa huyo anayekupa dili la hiyo hela, ukimwangalia perfume hajapiga kwanza, huo mdomo unavyotema chini ana ndara, miguu meupe, anazungumzia mambo ya mabilioni. Kwa ukipata watu 10, wale watu 10 the way jinsi wanavyozidi, maana yake kwa siku unaweza ukajiingizia hata milioni 2,700,000 kwa siku moja. Na jinsi hao watu wanavyoongezeka, namna ambavyo jinsi inavyozidi kutanua network, ndivyo ambavyo na wewe pia. Kampuni hii ilianzia nchini Netherlands, lakini makao yake makuu yako Marekani, lakini pia mkaguzi mkubwa, na kila mwisho wa mwaka tunapanda ndege kwenda kupumzika, tunafikia hoteli ya 5 star, tunafanya decoration, repetition, repetition, sepetition, na anaongea vitu vingi. Akimaliza, naomba buku ya nauli, na bado unatapeliwa, unaweka hela. Fanya uchunguzi kwenye jambo lolote, lazima ufanye uchunguzi.